Piga makofi ya Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Bado unatakiwa utikisike na miguu na mikono. Piga kelele shangwe. Haleluya! Wasalimie watu kadhaa, nyuma, mbele, pembeni, kushoto, kulia, mwambie karibu sana ibada ya ishara na miujiza. Ubarikiwe kufika katika ibada hii. Haleluya, amen. Sasa kabla hujaketi, kuna jambo nataka litokee hapa. Unajua mahali popote mtu wa imani akisimama kuna kitu kinatokea. Nani anaelewa kwamba Boaz ni mtu wa imani? Kama hauelewi imani aliyonayo Boaz, hujawahi kumfahamu Boaz. Mimi ni mtu wa imani, na mtu wa imani ana tabia pia ya kulazimisha mambo. Hata yale mambo ambayo hayawezekani, mtu wa imani anasema yanawezekana. Imani ni uhakika. Washike mkono watu wawili watatu, waambie imani ni uhakika. Kwa maneno mengine tungesema imani ni majibu, lakini pia tunasema imani ni mkono wa kuchukua vitu vya imani. Alafu pia imani haisubiri kuona. Mtikise jirani yako, mwambie imani haisubiri kuona wewe. Kama unangojea kuona, huna imani. Alafu imani haina msamiati wa impossible. Haina msamiati unaoitwa haiwezekani. Imani yenyewe inasema inawezekana. Piga kelele. Alafu nikuongezee jambo lingine la muhimu sana. Jambo lingine la muhimu sana kwenye imani ni kuthubutu. Sema kuthubutu. Mtu wa imani anathubutu. Kile kitendo cha Petro, Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, Petro naye ni kimbelembele. Akasema, Bwana, hivi ni wewe? Kama ni wewe niambie na mimi nije. Yesu akasema njoo. Sasa ile hatua ya kwanza ya kutoka kwenye mtumbwi na kupiga pale, maana lazima uwaze, inawezekana hii hatua ya kwanza hii nitakwenda moja kwa moja. Ile hatua ya kwanza ndiyo ngumu. Hatua ya kwanza hata kuokoka huwa ni sio kitu rahisi. Hatua ya kwanza hata ya kumtolea Bwana sio rahisi. Akili inakwambia pengine umechanganyikiwa wewe. Utembee juu ya maji. Ulishawahi kumsikia nabii mwingine ametembea? Uliwahi kusikia? Hakuna nabii, hakuna mtume mwingine aliwahi kutembea juu ya maji. Petro ndiye alikuwa wa kwanza baada ya Yesu. Petro akashuka akaanza kutembea juu ya maji, akatembea. Lakini alipoona mashaka tu, Biblia inasema akazama. Kwa hiyo imani haijui kitu kwamba haiwezekani, haijui. Sasa nitasoma andiko moja hapa na nipe tu dakika mbili tatu hapa. Methali 28 mstari wa kwanza unasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Usikae bwana, mbona mimi nimesimama? Nyinyi hamjamfahamu Boaz nini? Kuna vitu vinatokea wewe ukiwa jasiri, sio mlenda mlenda. Waovu hukimbia bila kufukuzwa, lakini wenye haki ni jasiri kama simba. Sema simba, simba, simba. Siku moja niliona kwenye picha, bwana, simba alikuwa anamparamia nyati. Unajua nyati ni mkubwa kama mara tatu ya simba au hata zaidi. Ni mkubwa, amepanda juu, lakini simba anamparamia. Yaani simba ni jasiri. Anapomwona hata twiga, wakati mwingine hata tembo anataka kumparamia. Yaani yeye anaona wanyama wote kule porini ni saizi yake. Manake ana ujasiri. Sema ujasiri. Kwa hiyo mtu Na ujasiri. Ujasiri gani? Kama simba anamparamia nyati, ndio ujasiri ule ule wa Daudi kupigana na Goliati. Sema imani. Kwamba katika imani una ugonjwa sugu, una tatizo sugu, una ukimwi, unauona huu saizi yangu, hili tatizo saizi yangu. Kwa imani inawezekana. Oh, fanya namna hii, inawezekana, inawezekana. Mtu wa imani hana msamiati wa haiwezekani. Hana hiyo vocabulary kichwani kwake, haipo. Lakini sasa ni kushangaza, ile imani ambayo Yesu aliyesema ni imani ya punje ya haradali, mbegu ya mchicha wanasema, ile ndogo, lakini tatizo ni mlima. Sasa angalia, Yesu anasema mkiwa na imani kama punje ya haradali mtauamua mlima, mtauambia. Sasa imani ni kadogo hivi, yani kale kadogo, kale ka imani kadogo, lakini tatizo analolisema Yesu ni mlima, maana yake ni tatizo kubwa. Ngoja nikwambie, mimi nilipoanza kuombea wagonjwa na kuponya wagonjwa, nilikuwa ndio nimeokoka tu, hata sikuwa na imani kubwa, hata sikuwa naelewa wagonjwa wanaponywaje, lakini ndani ya imani humo ndani yuko Mungu. Ndani ya imani kuna Mungu, kwamba hili tatizo, huu ugonjwa, hii shida inaondoka. Kwa hiyo mtu wa imani anathubutu. Sema kuthubutu. Fanya kama unatembea namna hii, maana yake unatembea hata juu ya maji, unatembea juu ya matatizo, unatembea juu ya magonjwa, unatembea juu ya mambo ambayo watu wanasema haiwezekani. Wewe unaweza, wewe unapita. Mtu wa imani. Na ndio maana nikawa challenge watu waliosema kwamba Boazi amesema hata ukimwi unatoka, magonjwa sugu yanatoka, basi kama mimi nikipona huu ugonjwa nitatoa mbuzi. Hiyo nayo sio imani. Sio nini? Maana anasubiri mpaka aone. Imani inaamini, haingojei kuona. Wewe kama unamwamini Mungu, unataka kumpa Mungu 100,000, toa 100,000. Unataka kutoa 200,000, toa 200,000. Unataka kutoa milioni, toa milioni. Alafu muone Mungu wa Israeli. Piga kelele za shangwe kwa Bwana wa mabwana. Mara ya kwanza nilipotoa milioni haikuwa rahisi. Huwa nakumbuka mara ya kwanza nilipotoa 100,000, ninakumbuka kwa sababu nilithubutu. Alafu mara ya kwanza tena nikapandisha kiwango, nikafika mahali nikasema 100,000 sio saizi yangu, nataka nitoe milioni. Nikatoa milioni, hiyo nayo naikumbuka. Kwa hiyo nilithubutu, nina shuhuda. Ndio maana gari yangu ya kwanza niliyoipata nilipata kwa bei ya matairi. Hata matairi hiyo gari nilivyoinunua, hata matairi huwezi kupata kwa hiyo bei niliyopata. Hiyo yote ni imani. Piga kelele kwa Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini nasema hivi? Nimesema haya yote, nataka nipandishe kiwango cha imani yako. Kuna mtu imani yake inapanda. Kama mimi ni mchungaji wako na unaamini kwamba mimi nina imani, nataka nikuambukize imani. Yaani kuwe na watu wa imani hapa, kuwe na watu wanaothubutu. Haleluya! Yaani mtu wa imani anajihatarisha. Hii kitendo cha simba kumparamia nyati, kumparamia tembo, yeye ni mdogo lakini anaona inawezekana. Wenye haki ni jasiri kama simba. Piga kelele. Mtu asiye na imani hawezi kutoa 20,000, hawezi kutoa 100,000, hawezi kutoa milioni, hawezi. Atawaza mambo mengi mpaka kichwa kitauma. Hawezi, kwa sababu anaenda kwa nini? Kwa kuona.
Lakini mtu wa imani anasema acha nithubutu, acha nione, acha nifanye ile jambo, alafu nimuone Mungu wa Israeli. Hey, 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 hey. Imani niliyo nayo, mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu. Imani niliyo nayo, magonjwa sugu yanaondoka kwa jina la Yesu. Na leo baada ya ibada, wale wenye magonjwa sugu tena nitawaona. Nataka niwaambukize kitu. Kuna shuhuda nyingi, kuna akina Jeni wengi wanaenda kutokea wengi, kwa sababu Jeni naye alipatikana kwenye kampeni kama hii niliyoifanya, akajitokeza. Safari hii watapatikana wengi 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 wengi. Piga makofi. Wenye kuzaa watoto watazaa kwa jina la Yesu. Wenye kupona kifafa watapona kwa jina la Yesu. Na ndipo Yesu akasema katika Marko 9 mstari wa 23, akasema inawezekana kupona magonjwa. Ongeza volume, weka namba 8, namba 9. Kupona magonjwa, kupona ukimwi, virusi vya